Ukiona haupendi kuambiwa njia ambazo Mungu anataka sisi tuziishi, unakuwa haumkomeshi Mungu, bali unakuwa unajikomesha wewe mwenyewe. Asili ya mwanadamu, ili uweze kupata mwongozo wa kufika kule ambako unakotamani kufika, lazima usome neno la Mungu. Na ndio maana kwa neema ya Mungu tunapokutana hivi kila itwapo leo na kuambiana neno la uzima, neno la Mungu, watu wanapokea uzima, watu wanafunguliwa, watu wanabarikiwa, watu wanainuliwa, watu wanamjua Mungu, watu wanaokoka, watu wanaacha vitu vibaya, watu wanaziacha njia mbovu na kushika njia ambazo zinampendeza Mungu. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana katika neema hii ambayo Mungu ametupa ya tunakutana kila itwapo leo na kufundishana mambo ya baraka. Ni jambo la baraka sana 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 tena sana. Ndugu zangu, iko hivi katika masomo, barikiwa sana mkuu. Mungu akuinue, Mungu abariki sadaka yako, Mungu akutendee yaliyo mema kila itwapo leo katika jina la Yesu Kristo. Katika masomo ambayo tunayofundishana kila itwapo leo, lengo ni kuzidi kujengana, lengo ni kuzidi kuimarishana. Waefeso 6:10 maandiko yanasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ndugu zangu, iko hivi, unaposikia vaeni silaha zote za Mungu, silaha za Mungu sio bunduki kama bunduki unayoshika, Sio kisu, hapana. Isipokuwa silaha ya Mungu ipo katika kutambua utakatifu. Silaha ya Mungu ni mojawapo ni upendo. Silaha ya Mungu ni wewe kuwa na imani. Silaha ya Mungu ni wewe kuwa mtoaji. Silaha ya Mungu ni wewe kutambua ni nini ambacho Mungu anapendezwa nacho kutoka kwako. Ukishakifanya hapo umevaa silaha ya Mungu. Barikiwa sana mkuu. Mungu akuinue, Mungu akutendee yaliyo mema kila itwapo leo katika jina la Yesu Kristo. Ukikosa kuvaa silaha za Mungu itakuwa ni ngumu sana kumshinda adui. Na sisi wanadamu tunaishi katika mazingira ambayo kuna vita kubwa. Barikiwa sana. Mungu akuinue, Mungu akutendee mema kila itwapo leo katika jina la Yesu Kristo. Tunaishi katika mazingira ambayo ni vita mwanzo mwisho. Jamani, iko hivi, tunaishi katika ulimwengu ambao ili upate chako lazima ukubali kupambana. Ili uweze kufika mahala lazima ukubali kupambana. Usipokubali kupambana hauwezi ukapata kile kilicho chako. Barikiwa sana. Tunaishi katika ulimwengu ambao usipokubali kupambana hautapata kilicho chako. Usipokubali, barikiwa sana, usipokubali kupambana hauwezi ukapata kile kilicho chako. Lakini wakati ambapo utakapokubali kupambana, umevaa silaha za Mungu, umesema vita ni vita muradi, ukaamua kupambana, watu wa Mungu, angalia, lazima utapata kile kilicho chako. Hauwezi ukapata kilicho chako kama bado haujakubali kupambana. Na ndio maana Mtume Paulo anasema kwenye Waefeso 6:10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Katika uweza wa nguvu zake, uweza wa nguvu zake, wewe unatakiwa uweze kuwa ni mtu wa ibada, uwe ni mtakatifu, uwe ni msoma neno, utembee katika yale ambayo ni mapenzi ya Mungu, upendo uwe ndani yako. Angalia, vaeni silaha za Mungu. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Ndugu zangu, iko hivi, hiyo ni ishara ya kwamba mwanadamu anaishi ndani ya vita. Mwanadamu yoyote, mimi nisikufiche, unaweza ukawa salama katika ulimwengu wa asili, lakini katika ulimwengu wa kiroho ukawa unapigwa vita. Barikiwa sana, barikiwa sana. Amen, amen. Na pia unaweza ukawa salama katika ulimwengu wa kiroho, lakini katika ulimwengu wa asili ukawa unapigwa vita. Narudia tena, unaweza ukawa salama katika ulimwengu wa asili, lakini katika ulimwengu wa kiroho ukawa unapigwa vita. Pia unaweza ukawa salama katika ulimwengu wa kiroho, lakini katika ulimwengu wa asili ukawa unapigwa vita.
Matokeo yoyote unayoyaona katika ulimwengu wa asili yameanzia rohoni. Wajiulize swali, ni kwa nini kuna wengine ni matajiri alafu ni kwa nini kuna wewe ambaye ni maskini? Kwa nini kuna wengine ambao ni watumishi wa Mungu wakubwa, wapo na makanisa makubwa, lakini kwa nini mimi niko hapa barabarani? Kwa nini niko hapa barabarani? Angalia, jiulize swali, ni kwa nini kuna mtu mwingine ni kichaa? Unanielewa? Ni kichaa. Na ni kwa nini kuna mtu mwingine ni mzima? Jiulize swali, kuna nguvu gani imemsababisha huyu kuwa kichaa na kuna nguvu gani imemsababisha huyu kuwa na akili timamu? Kuna nguvu. Matokeo yoyote ambayo unayoona katika ulimwengu wa asili imeanzia rohoni, na ndio maana maandiko yanasema hivi, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili katika ulimwengu wa roho. Vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama. Ukiona mtu anagombana gombana huku, acha naye huyo, kidogo akili yake imeenda likizo. Mtu wa maana ni yule ambaye anaanzia rohoni, anasema sasa huyu jamaa amenichokoza, Mungu alimtengenezea mazingira rohoni, alafu yeye ayapate katika mwili. Ndio wengine kwa mahali hapa ulikuwa na kibali, ulikuwa unapendwa, ulikuwa unasikilizwa, lakini kuna mtu akakupandia rohoni, umejikuta leo hii watu hawakupendi tena. Barikiwe sana. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwana huyu amesogea mbele yako, ana imani kubwa. Mungu ninakuomba umfanikishe katika maeneo yote, umuinue katika maeneo yote, umfungulie malango ya pesa, pesa imtafute, pesa imtumikie, pesa isiwe na amani mpaka iwe katika mikono yake. Yesu, baraka zinatoka kwako, utajiri unatoka kwako. Nami nakuomba e Bwana, umtendee mwanamke huyu, umtendee mwanao huyu, umfanikishe, umuongoze katika njia ya baraka. Natamka neema na uzima ndani yako. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni tajiri, wewe ni mtu mkubwa, hautashindwa bali utashinda, hautakuwa chini bali utakuwa juu. Neema iko juu yako, wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu Kristo, amen. Barikiwa sana, amen, amen. Watu wa Mungu, iko hivi, usipokubali kupambana, nisikilize kwa makini basi, uniangalie macho, usinywe supu nyingi nyingi, sawa? Taratibu taratibu, wakati unamsikiliza mtumishi, sawa? Usipokubali kupambana hauwezi ukapata kile kilicho chako. Na ndio maana mimi ninakuombea Mungu akuondolee unyonge katika jina la Yesu Kristo. Ukishakuwa mnyonge utashikwa mpaka huku pasikoshikika. Mimi nakwambia ukweli. Yaani ukiwa mnyonge sawa, watakushika mpaka huku pasiposhikika. Unaona, angalia, kwa nimeonyesha wapi? Eti, haya, maana wengine hapo. Okay, sawa. Angalia, hautakiwi kuwa mnyonge. Mimi ninakuombea Mungu akuondolee unyonge katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe nguvu, Mungu akupe ujasiri, Mungu akupe uwezo wa kupambana. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Watu wa Mungu, angalia, iko hivi, iko hivi. Maandiko yanasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Wangapi leo hii mmekabwa usiku? Nyosha mkono juu. Wewe umekabwa eh? Wa kwanza. Tukiachana na hiyo sawa. Wangapi mmeota mmefanya mapenzi na mtu usiyemjua? Nyosha mkono juu. Wewe nyosha tu. Nani uko hapa? Mwasi sijakuona. Jamani, si unyoshe. Uliyeshughulikiwa usiku na haikuwa mapenzi yako. Nani? Nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Hamna. Najua huwezi ukanyosha. Usione aibu. Mimi nikusaidie, sawa? Angalia, ni nani ambayo ulijikuta usiku wakati umelala ukajikuta ni una uchovu mwingi, yani una uchovu mwingi, yani huelewi elewi na haukujua kama utaamka asubuhi. Nani? Nyosha mkono juu. Hamna eh? Haya sawa, basi nimepata mmoja. Ulikabwa usiku, si ndio hivyo eh? Mama ulikabwa usiku. Mama uko busy na vyombo. Haya, okay sawa. Iko hivi, ngoja nikuombee. Mungu, ninakuomba neema itokayo kwako na ushindi utokao kwako ushuke kwa mwanamke huyu. Kila nguvu zote za giza zinazomnyemelea, kila mashambulizi yote ya kipepo yarudi huko alikotoka. Nimekuzingira kwa damu ya Yesu Kristo na hakuna mabaya yataka kupata tena katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu zangu, iko hivi, kwa mfano unakuta mtu usiku umelala alafu ghafla umekabwa. Mimi kipindi fulani kabla sijaokoka niliwahi kulala alafu nikajikuta usiku kabisa, usiku wa manane, sawa, nataka kunyanyua mkono hivi hauendi, mguu hauendi.
Kichwa kiendi, nikitaka kuongea sauti haitoki. Ujue jinamizi lilikuja likafika na nikalia. Jinamizi likikukalia usiku ndio utajikuta ukinyanyua mkono hauendi, ukinyanyua mguu hauendi, ukitaka kunyanyua shingo haliendi, unapiga makelele wapi? Hata kinywa kinawekewa uzito, kinywa kinawekewa uzito. Sasa angalia, kama ghafla mtu unajikuta katika hali hiyo, ni kwa nini usio muombaji? Barikiwa sana. Mungu akuinue, Mungu akutendee yaliyo mema kile tupo leo katika jina la Yesu Kristo. Kama mtu unajikuta katika mazingira hayo, ni kwa nini usiwe muombaji? Maombi ni silaha, maombi ni silaha ya kumpiga adui yako, maombi ni silaha ya kuwadondosha maadui zako. Wakati ambapo utakapokuwa muombaji, kuna moto unakuzingira, moto, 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 moto unakuwa umekuzingira. Jambo lingine, uwe ni mtoaji wa sadaka. Jamani, iko hivi, wengine mko mahali hapa, ukifundishwa swala zima la utoaji wa sadaka, hata kama sio hapa, hata kama ni kule kanisani, unadhani eti mtumishi anataka chukue hela yako. Nisikilize kwa makini, mimi ngoja nikufundishe tena. Iko hivi, wakati ambapo unapofundishwa swala zima la kutoa sadaka, sadaka ni alama ya upatanisho. Barikiwa sana. Mungu akuinue, Mungu akufanikishe, Mungu akutendee yaliyo mema kile tupo leo katika jina la Yesu Kristo. Sadaka ni alama ya upatanisho kati ya nafsi yako na Mungu. Barikiwa sana. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Sadaka ni hivi, pale unafanya upatanisho wa nafsi kati yako wewe na Mungu. Ili uelewe kama unafanya upatanisho, chukua kiasi kidogo. Kwa mfano, mimi leo asubuhi sikuamini nani, kuna mtu mmoja jana akaambia, mtumishi, nina shida, naomba unisaidie, watoto wangu hawajala, vitu ni ovyo kabisa, vitu ni ovyo. Alipiga usiku saa 5 kuelekea saa 6. Barikiwa sana mtumishi, hapa nimepambana vile niweza, lakini siwezi. Mtumishi, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Sasa mtu kama huyo haitakiwi mpe maombi, inatakiwa mpe nini? Hela. Angalia, nikamwambia okay, usiogope. Nikawa nafanya muamala usiku ule, lakini mtandao ukawa unasumbua, unasumbua. Nikamwambia hivi, okay, cha kufanya kesho asubuhi utakuja pale nikupe kile ambacho Mungu atakachokunibariki. Amekuja hapa, sikwambii ni nani, sikwambii ni nani, ila amekuja hapa nikampa. Angalia, wakati ambapo nimetoa mimi binafsi katika nafsi yangu nimesikia kubarikiwa. Kwa sababu gani? Nimetoa kwa upendo, nimetoa, kuna upatanisho. Mtu yule akasema, mtumishi barikiwe sana, Mungu akuinue, Mungu akufanikishe. Akaongea maneno mengi ya baraka. Angalia, utoaji, unapotoa unafanya upatanisho wa nafsi. Barikiwa sana, unafanya upatanisho wa nafsi. Ukitaka uongee na Mungu kwa haraka na ukitaka Mungu akusikie kwa haraka, uwe ni mtoaji wa sadaka. Ndugu zangu, iko hivi, unapokuwa mtoaji wa sadaka, unapokuwa mtoaji wa sadaka, mtoaji wa sadaka, utamfanya Mungu masikio yake yawe wazi kwa ajili yako wewe. Kitabu cha Zaburi ile sura ya 50 ule mstari wa 5, maandiko yanasema hivi, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Dhabihu ni sadaka. Wakati ambapo unapojua kutoa sadaka unafanya agano. Barikiwa sana. Unafanya agano, unaingia kwenye agano, unaingia kwenye makubaliano kati yako wewe na Mungu. Wakati ambapo Ibrahimu alivyotaka kuwa baba wa mataifa, Mungu alimpaga Ibrahimu uzao ambao ni Isaka. Barikiwa sana. Amen, amen. Lakini Mungu akamwambia Ibrahimu, nataka unitolee sadaka mwanao wa pekee. Nani? Isaka. Ibrahimu akamchukua Isaka ampeleke mahali pa kutolea sadaka. Wakati ambapo Ibrahimu amedhamiria kumtoa Isaka, ndipo pale pale Mungu akamtokea akamwambia, hey Ibrahimu, acha hapa sasa ndipo nimetambua kwamba unanipenda kwa kutozuia kunitolea mwanao pekee, kukubariki ninakubariki, utakuwa na uzao kama mchanga wa bahari. Iko hivi, ukitaka Mungu aongee mambo ya baraka kwa ajili yako, uwe ni mtoaji wa sadaka. Ukitaka Mungu aruhusu ndoa upate kwa haraka, uwe ni mtoaji wa sadaka. Ukitaka Mungu akuletee mwanaume ambaye atakaye kupenda kwa dhati, atakaye kuwa na kutunza, atakaye kuwa na kujali. Ukitaka Mungu akuletee mwanaume mzuri, handsome boy, kama mtumishi mwanasheria wa mbinguni. Barikiwa sana baba, Mungu akubariki sana kama mwanasheria wa mbinguni. Kuna mtu amesema Yesu handsome boy, mtumishi Yesu handsome boy. Ni handsome boy, jikubali kwanza mwenyewe, sawa eh?
Kuna mwingine anajikataa hapa, mimi najikubali kwanza, sawa eh? Barikiwa sana. Angalia, wewe ni mtoaji wa sadaka. Barikiwa sana mwanangu. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwanao Nancy. Baba, kila itopo leo unanionyesha utukufu. Hata kama kuna mazingira yote yatakayotokea, mimi ninachojua Nancy, wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi. Utashinda katika maeneo yote. Hautashindwa, bali utashinda. Neema iko juu yako na ushindi upo ndani yako. Nguvu zipo ndani yako. Wewe ni mbarikiwa, utashinda tu, utashinda tu, utashinda tu, utashinda tu. Malaika wa Bwana wako mbele, wametangulia, wanakuongoza. Utukufu uko mbele yako. Usiogope, Bwana Mungu yuko pamoja nawe. Wewe ni mshindi, wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Barikiwa sana. Amen. Watu wa Mungu, angalia, iko hivi, ukitaka Mungu akutendee kwa haraka, kwa haraka, kwa haraka, usiwe na mkono uliokunja hivi. Wenyewe ni wachoyo, yaani ni mchoyo mpaka unajinyima mwenyewe. Eh? Yaani wengine mko mahali hapa ni wachoyo, ni mchoyo mpaka unajinyima wewe mwenyewe. Basi jinyime wewe, umpe Mungu, alafu Mungu atakupa vya kujipa. Si mmenielewa vizuri? Bila kama mtakuwa mnielewe. Umeelewa vizuri? Barikiwa sana. Jinyime wewe, mpe Mungu, alafu Mungu atakupa vya kujipa. Unanielewa? Atakupa vya kujipa. Ibrahimu alipodhamiria kumtoa Isaka, ndipo pale pale Mungu akamtokea akamwambia Ibrahimu, hapa sasa kukubariki ninakubariki. Ukisoma maandiko katika kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea, unapata kumuona mwanamke aliyekuwa tasa anaitwa Hana. Hana kila itwapo leo akawa akisogea madhabahuni na kumwambia Mungu, ninaomba fungue tumbo langu ili niweze kupata mtoto. Kwa kipindi cha miaka yote Hana hakuwahi kujibiwa kwanza, lakini siku ambayo aliweka nadhiri mbele za Mungu akamwambia Mungu, ukifungua tumbo langu nikapata mtoto, mtoto huyu nitamtoa kuwa sadaka, atakutumikia siku zote za maisha yake. Wakati ambapo Mungu aliposikia sadaka, ndipo Hana tumbo lake likafunguliwa. Wewe mwanamke ambaye ni tasa, haujawahi kupata mtoto, mjaribu Mungu kwenye eneo la sadaka. Mwambie Mungu, nakutolea sadaka, najimimina. Kuna sadaka inaitwa kujimaliza, si mnaelewa eh? Sadaka kujimaliza, si mnaelewa eh? Sadaka kujimaliza, ujimalize kabisa. Alafu angalie, je, Mungu atakuacha? Uangalie, je, Mungu atakuacha? Jimimine, usiangalie gharama. Angalia, jimalize mbele za Bwana. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, natoa, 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 na ninatoa. Uangalie, je, Mungu atakuacha kama jinsi ulivyo? Yesu Kristo ni sadaka. Yesu Kristo ni sadaka. Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu Kristo ni sadaka. Shetani analiogopa jina la Yesu Kristo kwa sababu Yesu ni dhabihu, Yesu ni sadaka. Shetani atakuogopa wewe pale ambapo sadaka zako zitakapokuwa madhabahuni. Mwenye sadaka madhabahuni, hata asipoongea, sadaka zinaongea kwa niaba yake. Wengine mko mahali hapa, mababu na mabibi walifanyaga matambiko miaka 100 iliyopita. Yale maneno aliyotamka na kondoo zilizochinjwa, ng'ombe zilizochinjwa, angalia damu iliyomwagika, yale maneno yaliyotamkwa yamekufuata mpaka leo hii. Barikiwa sana Lema, barikiwa sana. Yale maneno yamekufuata mpaka leo hii. Unajua kuna wengine babu zako na bibi zako walifanyaga matambiko wakasema hivi, kizazi chetu kwa habari ya kufanikiwa kwao watakuja kwanza kwenu ninyi mizimu, wataomba ruhusa ya mafanikio, ndio baada ya hapo wakafanikiwe. Ndio maana wengine mko mahali hapa mjini, unapambana ufanikiwe, vitu haviendi, unang'ang'ana uinuke, vitu haviendi, ni madeni kila itwapo leo eh? Ni kupoteza kila itwapo leo. Kwa sababu gani? Mababu na mabibi waliongea tangu zamani, walichinja ng'ombe, wakafanya matambiko, wakasema hivi, ili mjukuu wetu au kizazi chetu kifanikiwe, kitakuja kwanza kwenu ninyi mizimu kuja kuchukua ruhusa, ndio baada ya hapo wakafanikiwe. Wengine mko mahali hapa, mizimu inawaita. Barikiwa sana mkuu. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Wengine mko mahali hapa, mizimu ya kwenu inawaita bila kwenda kuisalimia.
Maagano yaliwekwa kwamba hautafanikiwa, ila nakwambia lipo jina pekee, jina la Yesu Kristo. Ukimwamini Yesu Kristo, mizimu yote inakufa. Ukimwamini Yesu Kristo, Yesu anakufanikisha. Ukimwamini Yesu Kristo, Yesu anakuokoa. Ukimwamini Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ndiyo damu pekee iliyomwagika pale msalabani ili kuvunja na kuharibu kila damu zote za wanyama na kila aina ya maneno yote mabaya na machafu ambayo ilitamkwa kinyume chako. Wakati ambapo utakapomwamini Yesu Kristo, wakati ambapo utakapoamini katika damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo itanena mema kwa ajili yako, damu ya Yesu Kristo itanena ushindi kwa ajili yako, damu ya Yesu Kristo itanena uzima kwako, damu ya Yesu Kristo itanena mafanikio kwako, damu ya Yesu Kristo itanena ushindi katika maisha yako. Iko hivi, wakati ambapo moyo wako utakapofunguka kwenye swala zima la utoaji, swala zima la utoaji, hiyo ni ibada kamili. Barikiwa sana. Tunakutanika madhabahuni. Madhabahuni ni mahali pa sala na sadaka. Mtu mmoja akaniambia hivi, eti oh, mtumishi, watu wanapotoa fungu la kumi hapo kwako wanakosea. Mimi nikashangaa. Nikamuuliza hivi, kwa hiyo wanatakiwa watoe wapi? Eti kanisani. Nikamuuliza nini maana ya kanisa? Eti kanisa ni mahali ambapo kuna jengo maalum. Nikasema huyu akili zake kidogo zimeenda likizo. Kanisa ni mtu, unanielewa vizuri? Kanisa ni mtu, sio jengo. Madhabahu ni mtu, unanielewa? Ni mtu ambapo Mungu anamuita mtu, anaweka nguvu zake ndani ya mtu huyo. Eti watu kutoa hapo fungu la kumi eti wanakosea. Hai! Hapa linahubiriwa neno la kweli, unaelewa vizuri? Hapa tunamhubiri Kristo Yesu, tunamhubiri Mungu hapa. Hii ni ibada kamili. Hapa neno, pale sadaka. Unanielewa? Hapa neno, pale sadaka. Kwa mtu mwenye ufahamu wa kiroho ataelewa kabisa hapa tuko ibadani. Sio mpaka tuwe na jengo. Jengo tutakuwa nalo muda si mrefu. Niamini mimi ninachokwambia. Jengo tutakuwa nalo muda si mrefu. Lakini iko hivi, kanisa ni mtu aliyembeba Mungu kwa ajili ya watu. Watu wanapoleta sadaka hapa, mafungu ya kumi, mimi ninawabariki. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Sio kila mmoja anafaa kupokea fungu la kumi na sio kila mmoja anafaa kupokea sadaka. Nisiwafiche sadaka ambazo mnatoa kila siku. Barikiwa sana. Mungu akuinue, Mungu akutendee yaliyo mema kile itopo leo katika jina la Yesu Kristo. Inaenena sawa sawa, Iko hivi, wakati ambapo unapotoa sadaka unafanya upatanisho wa nafsi kati yako wewe na Mungu, kati yako wewe na Mungu, kati yako wewe na Mungu. Iko hivi, fungu la kumi. Ngoja kwanza nikusomee maandiko, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ile sura ya ngapi? Sura ya 5 na mstari wa 12. Ha? Jamani, nimeanza mwanzoni kabisa nikwambia hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu. Moja kati ya silaha za Mungu, mojawapo ni sadaka, utoaji. Sawa eh? Mimi nakufundisha. Ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 ule mstari wa 5. Maandiko yanasema hivi: lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apoweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe wende huko, pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. Aha. Yes, niishie kwanza hapo. Maandiko yanasema hivi, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nao wende huko, peleka sadaka zako za kuteketezwa, dhabihu zako na zaka zako na mafungu ya kumi yote peleka mahali ambapo Bwana atapachagua. Barikiwa sana dada. Barikiwa sana. Sasa mimi Mungu amenichagua. Unaelewa vizuri? Mimi kupokea sadaka yako sio dhambi, sio dhambi kabisa. Sio dhambi. Sio dhambi. Sio dhambi. Mimi kupokea sadaka yako. Maadamu nakulisha chakula cha roho, si ndio hivyo eh? Maadamu nakulisha chakula cha uzima, neno la Mungu, mimi kupokea sadaka yako sio dhambi. Hata kama ni fungu la kumi unaleta hapa na kuombea, sawa eh? Hata watumishi wengine waongee eti, oh, kupokea fungu la kumi barabarani ni dhambi. Dhambi, dhambi kwako sio kwangu. Mimi napokea, sawa eh? Napokea na nambariki mtu na wanabarikiwa. Wanabarikiwa. Mimi kuna watu ambao ni wanangu kabisa, baba, mimi fungu lako la kumi, fungu langu la kumi natoa kwako.
Na anabarikiwa, Mungu anawainua. Jamani, iko hivi, mahali atakapochagua Bwana Mungu wako katika kabila zenu zote, haupeleki sadaka popote, unapeleka pale palipochaguliwa na Mungu, palipochaguliwa na Mungu. Na palipochaguliwa na Mungu ni pale ambapo neno la kweli linahubiriwa. Barikiwa sana mkuu, barikiwa sana, barikiwa sana. Amen, amen. Barikiwa sana. Amen, amen. Mahali ambapo neno la kweli linahubiriwa, peleka sadaka yako hapo. Ukimkuta mtumishi anakuambia habari za Kristo, barikiwa sana, barikiwa sana. Ukimkuta mtumishi anakuambia habari za Kristo, hata kama uko uchochoroni, mpe sadaka. Mpe nini? Mpe sadaka. Na ngoja niongee na watumishi ambao mnaokataa sadaka. Mtumishi unayekataa sadaka, mtumishi unayekataa sadaka, unakataa watu kubarikiwa. Haupendi watu wabarikiwe. Jamani, iko hivi, njia ya kubarikiwa ni mtu atoe, alafu wewe mtumishi mwenye neema ya Mungu umwombee mtu ili abarikiwe. Chengeti mtumishi anaogopa kupokea sadaka, eti ni dhambi. Dhambi? Dhambi gani? Ha? Ili mtu abarikiwe lazima mtu atoe. Unanielewa? Ili ulimwengu upate ukombozi, Mungu Baba alimtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo. Mtoaji wa kwanza wa sadaka ni Mungu mwenyewe kabla sisi wanadamu. Alafu wewe unataka ukatae swala zima la utoaji wa sadaka. Hey! Barikiwa sana mwanangu. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwana Angel. Asante Bwana kwa ajili ya sadaka ambazo kila itwapo leo anasogeza mbele zako. Mungu, kama vile Ibrahimu alivyodhamiria kumtoa Isaka sadaka mbele zako, ukamfanya kuwa baba wa mataifa. Na Angel kila itwapo leo anasogea mbele zako kwa sadaka zake na kwa imani kubwa alionayo. Mungu, ninakuomba umtendee, usimwache kama jinsi alivyo. Sadaka hizi zikanene mema katika maisha yake. Sadaka hizi zikanene ushindi katika maisha yake. Sadaka hizi zikanene mafanikio katika maisha yake, kama vile Habili alivyokupendeza kwa kutoa sadaka nzuri, ingawa Kaini alimuua, lakini Baba, sadaka za Habili bado ingali zikinena. Mungu, ninakuomba kwa sadaka ambazo kila itwapo leo Angel anatoa na watu wote mahali hapa, Mungu ninakuomba uwakumbuke. Mbariki Angel, umuinue, umfanikishe, umtendee yaliyo mema. Baraka ziko ndani yako, neema iko ndani yako. Angel ni barikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Barikiwa sana. Amen, amen. Watu wa Mungu, iko hivi, Mungu Baba ndiyo mtoaji wa kwanza wa sadaka. Mungu Baba mwenyewe. Mungu Baba mwenyewe. Eh? Yaani nielewa vizuri eh? Barikiwe. Uwe unatoa sawa eh? Uwe unatoa. Asikuzuie mtu kutoa. Mtu akuzuia kutoa, amekuzuia kupokea. Unaelewa? Hii Biblia niko nayo. Nikitaka nipokee kitu kingine hapa, lazima hiki kitoke, kingine kifanyeje? Kiingie. Njia ya kupokea ipo katika kutoa. Ukiona mtu anakuambia eti utoaji ni wizi, utoaji hautakiwi, huyo mtu ni muongo, anakupoteza. Njia ya kubarikiwa ipo katika kutoa. Ipo katika kutoa. Maandiko yanasema, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko, pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu, pelekeni huko mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu. Kwa mfano, mimi nakwambia na mara nyingine nakwambia, hii kazi ya Mungu, kwa mfano mimi kusimama hapa sawa, nihubiri neno hapa, kuna wengine wakipitaga hapo wanatukanaga wengine sawa wanatukana kabisa. Yaani naelewa sawa, naelewa kabisa yule jamaa chizi yule, barikiwa sana mkuu, barikiwa sana. Yaani kuna wengine wanatukanaga hatari. Yaani kuna wengine wananitukana, unajua kunitukana? Na hata kuna wengine bahati nzuri wameshadhihirika, baadhi yao hawakutaka mimi niwe nahubiri hapa. Unaelewa vizuri? Sasa angalia, hii kazi kuifanya na kuifanya tena na tena inahitaji moyo na inahitaji wito maalum. Kama hujaitwa, hii kazi kufanya ni ngumu sana, asikudanganye mtu. Kwanza kuongea na watu ambao wako busy na maisha yao, waenda kazini, afu amini kwamba unakuelewa, inahitaji ukichaa wa imani. Unaelewa vizuri? Yaani inahitaji nini? Ukichaa wa imani. Wengine walichukua kama vile chizi. Hivi mtumishi anaongeaje na watu ambao wako busy na maisha yao? Anaongeaje nao watu ambao wako busy na maisha yao? Anaongeaje nao? Kama hujaitwa hii kazi kuifanya ni ngumu, asikudanganye mtu. Lakini hapa Mungu ananiandaa, kuna kesho takuwa na kanisa, utakuja tu kutulia hapo, sawa eh? Barikiwa sana. Utakuja kutulia. Hao hao ambao uko busy, hao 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 hao, sawa.
Kuna wengine baadhi yenu hapa ni wazee wa kanisa langu, sawa? Humu humu baadhi yenu, humu humu. Wengine baadhi yenu mtakuja kwa wazee wa kanisa langu. Eliza, wewe ndio kiongozi wa vijana. Wewe wa kwanza. Safi sana. Barikiwa sana Eliza. Mungu akubariki sana. Unaona? Eliza ni wa kwanza huyu hapa. Umesemaje? Barikiwa sana. Wengine hapa Mama Kevin. Wewe wa pili. Safi kabisa. Mungu akubariki sana. Amen. Angalia iko hivi hapa. Kama hujaitwa kuifanya kazi hii, ni ngumu asikudanganye mtu. Ni ngumu. Unaongea kila siku na watu ambao wako busy na maisha yao, sawa? Wako busy kazini. Alafu uamini kwamba wanakuelewa. Uamini kwamba unabarikiwa. Na unakuta mpaka mtu anaponywa, anakuja kutoa na ushuhuda. Mtumishi, Mungu amenitendea. Kama hujaitwa hii kazi ni ngumu, asikudanganye mtu. Angalia, sasa mahali hapa ni Mungu amepachagua. Wewe ukileta sadaka yako ni mahali ambapo unabarikiwa. Unabarikiwa. Iko hivi ndugu zangu, maandiko yanasema vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Moja ya silaha ya Mungu ni utoaji wa sadaka. Barikiwa sana. Mungu akuinue. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, asante kwa ajili ya mwana huyu. Mungu, ninakuomba umheshimishe, umuinue, bariki kazi ya mikono yake, umfungulie malango ya pesa, umtajirishe, umfanikishe, bariki biashara yake, umuinue kiuchumi, pesa isikatike katika maisha yake, pesa itajwe kwake, pesa imtafute, pesa isiwe na amani mpaka iwe katika mikono yake. Asante Bwana, kwa maana mwanao huyu unakwenda kumuinua, unakwenda kumfanikisha, unakwenda kumtajirisha. Mwanamke ni mbarikiwa, maana utajiri uko ndani yako, neema utajiri uko ndani yako, katika jina la Yesu Kristo, na uzima Kristo Yesu upo ndani yako. Wewe ni mbarikiwa. Barikiwa sana. Mungu akubariki sana. Amen, amen. Watu wa Mungu, angalia, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Wakati, barikiwa sana mkuu, barikiwa sana. Amen, amen. Barikiwa sana. Wakati ambapo moyo wako utakapofunguka tu kwenye kutoa sadaka, Kwenye kutoa sadaka kuna vita zingine hautakiwi kuongea, ila unatakiwa sadaka ziongee kwa niaba yako. Barikiwa sana mwanangu. Mungu akubariki sana. Amen, amen. Walikwambia Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwana huyu. Kila itwapo leo anasogea mbele zako kwa unyenyekevu akiwa na sadaka yake. Mungu ninakuomba umfanikishe katika njia zake zote. Ametambua ya kwamba nguvu zinatoka kwako, utajiri unatoka kwako, mafanikio yanatoka kwako, nguvu ya kushinda inatoka kwako. Naye kila itwapo leo anasogea mbele zako kwa unyenyekevu. Mungu ninakuomba umtendee. Mungu ninakuomba umtendee. Yesu ninakuomba umtendee. Naachilia neema na nguvu ndani yake. Baba, kama vile Musa aliweka mkono juu ya Joshua, Joshua akapokea roho ya hekima, Joshua akashinda katika maeneo yote. Nami e Bwana, kwa nguvu na kwa neema ulionipa, nimeweka mkono wangu juu ya kichwa cha mwanao huyu. Baba, ninakuomba akashinde katika maeneo yote, akafanikiwe katika maeneo yote. Utukufu wako Mungu uonekane katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mshindi, wewe ni mbarikiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Barikiwa sana. Mungu akubariki sana. Amen, amen. Barikiwa sana. Amen. Ndugu zangu, iko hivi, ukitaka uweze kushinda vita vya kiroho, vaa silaha za Mungu, na silaha za Mungu ni utoaji wa sadaka. Sadaka inatolewa madhabahuni, mahali ambapo mtumishi wa Mungu ameitwa kulitangaza neno la Kristo la kweli, kwa ukweli, kwa kuwavusha watu katika kweli ya Mungu, katika kweli ya Mungu, katika kweli ya Mungu, katika kweli ya Mungu. Peleka sadaka zako hapa, alafu uone jinsi vile ambavyo utakavyoshinda vita ya kiroho. Mimi nimekwambia hivi, kuna vita zingine wewe binafsi ili uweze kushinda hautakiwi kuongea, ila sadaka ulizotoa ziongee kwa niaba yako. Mimi nisikufiche, nikuulize swali, eh? Leo hii kuna watu ambao wamejiunga na vyama vya kichawi. Kule wanaambiwa hivi, toa kafara, muue mama yako mzazi. Akishaua mama yake mzazi anapata utajiri tuseme miaka 5. Anaambiwa hivi, mtoe ndugu yako mwingine. Ni kwa nini waambiwe kutoa? Kwa sababu nguvu ya kiroho ili kuletea matokeo, aidha iwe ni ya nuru au ni ya giza, inahitaji sadaka. Usipojua nini maana ya utoaji wa sadaka, Na ukiwa unatoa na unahisi kwamba unaibiwa, unajipoteza wewe mwenyewe. Mimi naambia wainjilisti na watumishi, wewe kama mtu anakuletea sadaka pokea. Mtumishi, mwinjilisti, unahubiri popote pale, mtu kama anakuletea sadaka pokea, alafu mbariki. Unakataje sadaka? Mtu amebarikiwa na huduma, amekuletea, mbariki. Mtumishi yoyote ana baraka za kumbariki mtu. Wewe unakataje sadaka? Eh? Unakataje sadaka? Wewe mtumishi unakataje sadaka? Pokea sadaka ya mtu, mbariki mtu. Ndio mfumo ambao Mungu ameuweka. Eh? Watakaoenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Eh? Unabarikiwa sana mkuu. Mungu akuinue. Mungu abariki sadaka yako. Mungu akutendee yaliyo mema kile itwapo leo katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa sana. Mbariki mtu, mbariki nini? Mtu, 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 mtu. Vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Sadaka, utoaji ni silaha ya Mungu. Tena ni silaha ya kumpiga na kumgaragaza adui yako. Ni silaha ya kumgaragaza, ya kumgaragaza adui yako, ya kumvunja-vunja vipande vipande, vipande vipande, vipande vipande. Ukitaka maombi yako yanoge, sala na sadaka. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10 ule mstari wa kwanza, tunampata mtu mmoja anaitwa Kornelio. Kornelio, maandiko anasema ye alikuwa anajua kuwapa watumishi wa Mungu sadaka. Kornelio wakati wa mchana akiwa amelala, Kornelio, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Kornelio, ngoja nikusomee hapa Matendo ya Mitume sura ya 10 na ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: palikuwa na mtu Kaisari jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Bwana akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Malaika wa Bwana akamwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kumbe wakati unatoa sadaka, sala zako na sadaka zako ndio zinakuwa ni ukumbusho. Barikiwa sana, zinakuwa ni ukumbusho mbele za nani? Mbele za Mungu. Na ndio utajikuta watoto wako hawafeli, wanafaulu. Kwa sababu gani? Wewe mama, wewe baba, ulikuwa ni mtoaji wa sadaka. Sadaka unayopanda leo, sadaka unayopanda leo ni mbegu utakayovuna kesho. Barikiwa sana. Watoto wako watakuja kuvuna vile ambavyo wewe binafsi ulidhani ni kama unapoteza, lakini kumbe ulikuwa unawekeza. Wakati wa utoaji ni wakati ambapo mtu usipokuwa makini unaweza ukadhani kwamba unapoteza, lakini maandiko yanasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe. Na wale wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe, kwa kelele za furaha. Panda mbegu zako leo, panda sadaka zako leo, mtolee Mungu sana, fanya ibada sana, soma neno sana, vaa silaha za Mungu ili uweze kumshinda adui yako, ili uweze kushinda mizimu ya kwenu, ili uweze kushinda yale matambiko, ili yale maneno mabaya waliokutamkia uweze kuyashinda. Toa sadaka, fanya ibada, mwamini Mungu sana, amini katika jina la Yesu Kristo, utauona utukufu wa Bwana.